Bwana, hizi hapa ni comment chache kuhusiana na remix mpya ya Champion ambayo Kontawa amemshirikisha Harmonize. Watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu sana, na sasa baadhi ya mashabiki wameonekana kama kupendezwa hivi na wimbo huu kutokana na idea ambayo ameitumia Harmonize kutia mashairi yake humu ndani. Karibu sana, hii ni Connected About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze. Ukifanya hivyo itakuwa ni rahisi kwako, itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Karibu sana. Bana, baada ya wimbo huo kukamilika na kuachiwa kutumia digital platform za msanii Kontawa kuna sehemu tofauti tofauti, alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba Champion Remix is out now. Akaika pale it is me featuring Harmonize, alimtagi pale akaandika kwamba katika hii naomba nikushukuru wewe shabiki uliyekuwa ukinisupport since day one mpaka leo hii. Mungu akubariki sana. We are champion. Baadhi ya mashabiki walienda kucomment kuhusiana na wimbo huu baada ya kuusikiliza, na kwa namna yake imeonekana kama hawajapendezwa na idea ambayo Konde Gang ameingiza humu ndani, na vile vile imeonekana kama ameharibu wimbo hivi. Kuna watu ambao wamecomment na kuonekana kwamba Harmonize asingeshirikishwa ngoma ingebaki vile vile. Huyu anaitwa Jirank underscore, yeye amecomment kwa kusema kwamba very sad brother, umeruhusu kutoa hii remix, pengine hata wewe pia haukutaka kuitoa. Uliposikia Konde ameweka verse, ila haukuwa na namna ya kuzuia isitoke. Ushauri, usirudie hii kitu hata kama msanii ni mkubwa. Hii remix imekuwa mbovu, mtu anaweka ushindani plus kuhusu machawa plus mahusiano yake, hajaridhika kusema watu kwenye albamu yake mpaka kaja kwenye wimbo wako. Akaeka na emoji kama za kuhuzunika hivi. Huyu mwingine anaitwa KB underscore World Nation, yeye alicomment kusema kwamba ushauri bro, hii ngoma ni ngoma ambayo ni kali sana na ni ngoma yangu pendwa, ila hii remix mwanangu, huyu jamaa kaharibu kichizi. Remix ya hii nyimbo ilipaswa ifanyike na wasanii wa mbele. Hata Diamond ngoma yake ya number 1 aliachia kina Chege akaanza kufanya na Davido na ikampa matuzo mengi. Huyu jamaa kaharibu wimbo. Huyo ni mtu wa pili ambaye ana comment kuhusiana na wimbo huu. Huyu anaitwa Rushaina, yeye alicomment kusema kwamba Harmonize ni mtunzi mzuri tu wa mashairi ya maisha. Hakukuwa na haja ya kuimba watu humu, angetaja mistari yake tu kuhaso, hii ni nyimbo ingekuwa kali sana. Hapo naona kaharibu tu. Huyo ni mtu wa tatu. Mtu wa nne anaitwa JR Sav Hernandez, yeye alicomment kusema kwamba hapana, nje ya mada kabisa, ikiwa na maana kwamba Harmonize ameimba nje ya mada. Huyo anaitwa Farid underscore M2 Peace, yeye alicomment kusema kwamba kuna aliyeimba maisha na kuna mtu aliyeimba mipasho kama taarabu, akiwa na maana Harmonize, kwa sababu ukisikiza mashairi ya Kontawa kiuhalisia kabisa ni kuhusiana na maisha, haso zake pamoja na yeye kufanikiwa kufika mpaka pale alipo. Lakini nyimbo hii ya remix Harmonize ametia mbwembwe zake za kuwataja baadhi ya wasanii. Nimekwisha kuletea story ya kwanza hapo na kukuonesha ni kwamba watu gani ambao waliwataja kwenye ngoma hii na nikakufafanulia kwa ujumla kupitia hapa hapa About Bongo. Sasa huyu mwingine anaitwa By Feeling Nukta, yeye alisema kwamba ngoma yetu ilikuwa ya maisha yetu ya kitaa, mwana kaingiza bifu zake za kiwaki kenge huyu, aliandika hivyo. Huyu mwingine anaitwa Rich underscore Kandoza underscore 01, yeye alicomment kusema kwamba hamna kitu hapo, huyo yupo anajua mambo ya bifu, ngoma yetu ni ya maisha bwana, ameharibu. Yeye alikomenti hivyo. Lakini huyu mwingine anaitwa Shokimura 93, yeye alicomment kusema kwamba yani umempa mtu kolabo atie stress za maisha yake da. Yeye alicomment hivyo. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Harmonize. Kwa baadhi ya watu wameonekana kama kutokupendezwa. Huyu anaitwa Hendrix underscore 2 row, yeye alicomment kusema kwamba bora ungeendelea kupromote ile uloimba na True Boy, akiwa na maana kwamba Nay wa Mitego. Huyu jamaa katuharibia nyimbo, tayari atagawa mashabiki wako, angeimba bila vichambo kebei, ameandika hivyo. Huyu mwingine anaitwa Maybe Official ameweka mzee akaweka emoji za mikono juu, ikiwa na maana kwamba ngoma imekubali. Huyu mwingine anaitwa Ahmad underscore Boateng, yeye alicomment kusema kwamba huyu Makonde kaharibu wimbo, analeta baadhi ya shida zake, bifu za waajiri wake wa zamani na wasanii wake kwenye wimbo wako, baada ya kuona akiimba kwenye nyimbo zake hakuna anayejali. Ametumia trend yako vibaya, shtuka. Next time club msanii hajaweka mashairi yake kwenye wimbo wako, jaribu kuyapitia kwanza kabla hujaachia ngoma yenyewe. Ulikamata trend vizuri sana, ila kwa sasa trend atakuwa yeye. Katembelea nyota yako vibaya. Watu walicomment wengi sana. Huyu anaitwa famous underscore Wadili, yeye alisema kwamba umezingua. Anasema watu hii ngoma unaiharibu, kwa nini aimbe motivation? Tutaki taarabu. Ngoma na Nay wa Mitego aliimba fresh. We jamaa Kontawa unazingua. Yeye alicomment hivyo. Comment ni nyingi sana. Huyu mwingine anaitwa The underscore Godfather, yeye aliweka hashtag Kontawa Kontawa Kontawa, alafu akasema nimekuita mara tatu, kwa nini umekurupuka kufanya remix hii nyimbo? Bro, hii nyimbo ilikuwa ngoma pendwa kitako, zilibeba uhalisia wa maisha ya mtaani. Da! Sasa hii nyimbo nzima imejaa vijembe na michambo tupu. Nyimbo haina ladha tena. Believe in you bro, you are very talented. Huyu mwingine anaitwa Mada underscore alisema kwamba karibu nyimbo kaweka mabifu yake. Huyu mwingine anaitwa Fight underscore Mahenge alisema kwamba nyimbo ilikuwa kali Harmonize.
Ameharibu nyimbo dogo, ndo kwanza iti yake ya kwanza, afu unamletea bifu zako kijana, kakuharibia nyimbo Kontawa. Comment ni nyingi sana, lakini acha nimalize na hizi hapo. Inaitwa bless_planet, yeye alisema kwamba aisee, yule mbwa akaja kuharibu ile nyimbo yetu. Kaka Kontawa, kwa nini ulimpa afanye remix? Hao ni miamko kisa ana kajina kadogo zaidi yako. Mwingine anaitwa Shokimura 93, yeye alisema yani umempa mtu kolabo atie stress zake za maisha. Da, huyu by feeling aliendelea kwa comment kusema kwamba tuwe wa kweli tu, ngoma hii ilikuwa kali sana, tatizo umempa tag mwana ambaye anawaza mziki wa kuimba watu. Hii ngoma ilikuwa ni yetu wana wa mtaa, kozi ilibeba uhalisia wetu huku mtaani. Shida imempa tag mwana ambaye anawaza majungu tu, kitu ambacho sisi wana wa mtaa hatutaki majungu, period. Yeye aliandika hivyo. Hao ni baadhi ya watu ambao wamecomment kuhusiana na wimbo huu remix wa Kontawa unaitwa Champion. Baadhi ya watu wameonekana kuchukizwa na kutokupenda remix hii ambayo ameifanya Kontawa pamoja na Harmonize, na kwa namna yake imeonekana kwamba ni maneno fulani ambayo Harmonize ameyaimba ya kutokuvutia watu kutokana na kuwataja watu tofauti tofauti. Nimekuletea story ya kwanza hapo nikakwambia ni watu gani ambao amewataja. Amemshirikisha Diamond, amemtaja kuna hiyo hapo nyimbo, lakini pia amemtaja Tale pamoja na Mkubwa Fella, lakini pia amemtaja Mr. Kipara. Sijui Harmonize alikuwa anamaanisha nani, lakini kiuhalisia ni kwamba baada ya katika mstari wake ambao amewataja mameneja hao, akataja na Kipara, ikiwa na maana inawezekana ni meneja Salamu, kwa sababu meneja Salamu tunajua bwana ana kipara. Hii ilikuwa ni Connected About Bongo TV. Mimi nimekuletea hapo comment za watu ambao wamecomment kuhusiana na wimbo huu wa Kontawa pamoja na Harmonize. Kwa namna yake imeonekana kama kuto kuwapendeza hivi. Asante sana kuendelea kufuatilia About Bongo. Fuatilia, like, subscribe, share, vile vile usiache kubonyeza kengele yako hapo chini, habari zetu zote na taarifa zetu zote zifike kwako kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Mimi naitwa Dylan DD3 na hivyo ndivyo ambavyo na sign out. Karibu sana, endelea kufuatilia About Bongo.
Connected. About Bongo TV.